Kupitia taasisi ya Dr. Joel Nanauka ilifikiwa au kupata taarifa ya changamoto iliyopata vijana wetu na pia wanafunzi wenzetu wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mtwara. Dr. Joel Nanauka ametuma kama mwakilishi wa taasisi kuja kukabidhi msaada wa chakula na pia na vitu kwa matumizi kwa dada zetu, maana changamoto kubwa sana iliyotokea siku mbili ni mvua kubwa ambaye yenye kihistoria katika mkoa wetu wa Mtwara. Lakini kupitia taasisi ya Dr. Joel Nanauka na pia imeona, pia imeguswa kwa uzalendo wake, ameamua kufanya hivyo kwa mapenzi yake ya dhati ndani ya moyo wake. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa ushirikiano wa rais wa chuo cha SAUT kakaangu Emmanuel, niliwasiliana naye muda mchache uliopita ili namna tuweze kuwafikia, tuweze kuzungumza pamoja kwa wanavyuo ambao wanachuo ambao waliopata tatizo hili.
Nawashukuru sana ndugu zangu wa Nanauka Foundation kwa kuja kutukabidhi unga, mafuta, lakini nimeona taulo za kike, nimeona pia kuna maharage na vitu vingine.
Tunashukuru kwa msaada wenu Nanauka Foundation. Tunaomba mwape hamasa kampuni nyingine au sehemu nyingine ambazo mnajua kwamba wataweza kutuletea msaada kama tuletea, kwa sababu tumepotelewa na vitu vya kula, sabuni, pads. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada wenu.
Athari tulizozipata, tumeharibikiwa vitu vyetu, magodoro yameloa, vyakula vimeharibika.
Mvua kubwa imesababisha basi wanafunzi ambao wanaishi kwenye hosteli zetu, wanafunzi wa utumishi na SAUT, wamepatwa madhira ambapo wamepotelewa vifaa vyao kama vile madaftari, wamepoteza, wengine simu zimezima, vyakula vimekwenda na maji. Basi tukapaza sauti kwa namna ya pekee. Wadau mbalimbali, serikali wametusikia, na kwa namna ya pekee leo hii foundation ya Nanauka imekuja kufika hapa kwa ajili ya kutupa mkono wa pole. Kama Waswahili wanavyosema kwamba moyo usiokuwa na shukurani ukausha mema yote. Tuko hapa kwa ajili ya kusema asanteni sana kwa kuja kutushika mkono.